Karibu kwenye JUVYO ya idara ya habari Maelezo, darubini yako kukuonesha kwa ukaribu miongoni mwa yaliyotekelezwa na viongozi wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wiki hii. Wiki hii imeanza kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuapisha viongozi aliowateua hivi punde. Mheshimiwa Rais amemwapisha Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, huku akiihamishia idara ya huduma za habari Maelezo kwenye wizara hii. Pia amemwapisha Dr. Stergomena Lawrence Tax kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, akiingia kwenye vitabu vya historia kuwa waziri wa kwanza mwanamke kushika wadhifa huo. Mheshimiwa January Makamba ameapishwa kuwa waziri wa nishati, huku Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa akiapishwa kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Katika tukio hili pia Mheshimiwa Rais amemwapisha Dr. Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Katika kipindi cha miezi 6 cha urais wangu nilijaribu kuwa mkimya na mtulivu, na nikawa nasoma wizara zote zinavyoendeshwa na mawaziri wangu, manaibu, makatibu wakuu na manaibu wao, jinsi wanavyokwenda na hizo wizara. Kuna mambo mengi ya kurekebisha. Lakini katika kipindi hikyo pia hao hao niliowataja, mawaziri, manaibu, makatibu wakuu, manaibu, walinisoma mimi pia wakati mimi nawasoma wao na wao walikuwa wananisoma mimi. Na kama nilivyosema, kati yao walichukulia ukimya na utulivu wangu kama udhaifu na wakaanza kufanya yanayowapendeza. Lakini wengine walichukulia ukimya na utulivu wangu kama ni njia ya wao kufanya kazi na kuonesha kwamba wanaweza kufanya kazi. Lakini nataka niwaambie, kipindi cha miezi 6 nilikuwa najifunza. Nilikuwa makamu wa rais, nilikuwa na nyinyi, lakini sikuwa na fursa ya ndani ya kujifunza utendaji wa ndani ya mawizara. So nilikuwa najifunza na nimeona sasa vipi na kwenda na nyie. Katika uongozi kuna mbinu nyingi, na tulivyokuwa tunafundishwa mambo ya uongozi tulifundishwa kuna style ya carrot, kuna style ya stick. Kwa hiyo unaweza ukatumia moja katika hizo au zote kwa pamoja. Nami nimejichagulia njia yangu. Nataka niwaambie kwamba tunapoendelea huko, serikali yetu itaendeshwa kwa matendo makali na sio maneno makali. Matendo makali na sio maneno makali. Na naposema matendo makali, wala sio kupigana mikwaju au mijeledi, ni kwenda kwa wananchi na kutoa huduma inayotakiwa, kila mtu kufanya wajibu wake.
Wiki hii pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Zoezi la sensa linahusisha watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamkia siku ya sensa. Hii ndiyo tabia pekee yake ya zoezi hili, kwamba watahesabiwa wale tu kwa wakati huo wako ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuwahamasisha wananchi kushiriki zoezi hili. Ndugu zangu, kumekuwa na hoja la kwa nini Tanzania iingie kwenye zoezi hili na kutumia fedha zilizopangwa kwenda kwenye zoezi hili. Nimekuwa nikiona hoja hizo zikipitapita zikiulizwa. Sababu ni kwamba kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine mbalimbali vya kimataifa duniani? Kwa sababu unapopanga mipango na kuweka idadi ya watu, lazima uweke chanzo umekipata wapi. Inapendeza zaidi ukisema chanzo ni sensa iliyofanywa Tanzania mwaka fulani, kuliko kusema chanzo ni taasisi fulani iliyotoa taarifa hizo. Lakini la pili, tukifanya wenyewe, amesema vizuri Mtakwimu hapa kwamba hasa sensa ya mwaka huu tunakwenda kupata mpaka taarifa ya majengo, nyumba na majengo mbalimbali yaliyoko Tanzania. Lakini tunakwenda kupata hesabu ya watu wetu katika kila kitongoji na kujua mipaka ya vitongoji. Hayo hayataweza kufanywa na sensa zinazofanywa au takwimu zinazotolewa na taasisi mbalimbali ulimwenguni.
Mheshimiwa Rais akasafiri kutoka jijini Dodoma mpaka Dar es Salaam kwenye maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani. Huko Mheshimiwa Rais amesisitiza kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongozwa kwa kufuata misingi ya demokrasia.
Niseme hapa leo tuna wanawake wa aina ya tofauti tofauti kama walivyotambulishwa. Lengo ni kukutana, kupongezana na kuadhimisha siku ya demokrasia duniani. Lakini mbele yetu kuna wanawake wengi, kina Mama Abdalla, kina Mama Ana Abdalla, kina Jenista na wengine, lakini ukija mstari huu wa mbele hapa kuna wanawake wengi mahiri na mashuhuri ambao tuko nao hapo. Lakini wote hao pamoja nami ni zao la demokrasia na katiba nzuri ya Tanzania.
Hii ni JUVYO, na sasa tuangazie ziara ya kikazi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa mkoani Kigoma. Huko amekagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shughuli za kijamii.
Huu ndio mwelekeo wa nchi ili kwenda kujitegemea. Huu ndio mwelekeo wa taifa ambalo linapenda watu wake, kuwahamasisha, lakini pia kuwasaidia katika kuhudumia zao lenyewe. Taasisi kama hii ya jeshi JKT hatuna shida ya usimamizi kwa sababu yenyewe imejitosheleza. Tuna wataalamu huko huko, kwa kila kitu kinasimamiwa huko. Mpaka utafiti wapo, lakini pia usimamizi wa kazi za kila siku huku zimeratibiwa vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba shamba hili litakuwa ndio mfano wa mashamba ya michikichi yaliyo bora.
Akiwa mkoani Kigoma, Waziri Mkuu amemaliza mgogoro wa eneo la ujenzi wa ofisi za halmashauri, huku akiiagiza TAMISEMI kuhakikisha inasimamia ipasavyo ujenzi wa majengo ya ofisi hizo unaofanyika kwenye kata ya Mahembe.
Katibu tawala, wewe unajua kwamba maamuzi ya ujenzi wa halmashauri yanaamuliwa na wananchi wenyewe kupitia baraza lao la madiwani. Na baraza la madiwani limekaa mara hizi, na wewe ndio msimamizi wa halmashauri kwenye mkoa huu. Maamuzi haya bado yatabaki kuwa ni maamuzi ya halmashauri. Kama eneo hilo sababu ni hizo za kwamba ghorofa halifai, ni lazima mjenge magorofa. Muhimu ni kujenga majengo ya kutolea huduma, ghorofa sio lazima.
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameendelea na utaratibu wake wa kutoa taarifa ya wiki ya serikali, na wiki hii akiwa jijini Dodoma atatoa taarifa akiangazia utafutaji wa masoko ya kilimo nje ya mipaka ya Tanzania. Mfuatilie kupitia vyombo vya habari ambavyo vitakuwa mbashara siku ya Jumapili saa 7 kamili mchana. Na huu ndio mwisho wa JUVYO wiki hii, lakini mwisho wa JUVYO hii ndio maandalizi thabiti ya JUVYO nyingine. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa tofauti tofauti za msemaji mkuu wa serikali. Kwa heri.